Wewe role model wako ni nani ambaye unamuona huyu hapa ndo icon yako katika muziki wa Injili?
Kwa upande wangu mimi binafsi sina role model mmoja. Mimi nilivyo mimi binafsi
Maana kuna nyimbo unaweza kusema unapiga alafu unasema bwana tembea kama good gospel eh.
kama fulani, kama sawa, hiyo ni sahihi, ila kwa mimi binafsi kuna waimbaji nawapenda, kwamba napenda anavyoimba, napenda jinsi anavyofanya kazi yake, ila sina hiyo yule mtu kwamba mimi kwa kweli mimi na yule pale nataka niwe kama yule pale. Ila mimi ambacho huwa nafanya, mwimbaji yote ambaye nitamsikia kaimba vizuri na wimbo wake umenibariki, na kama kuna kitu kizuri ambacho amekifanya kimenivutia na ambacho nikikiiga kinaweza kikawa kizuri, ninajifunza kutoka kwake. Lakini kuna ile mapenzi binafsi kwamba unajua unapokuwa unafanya jambo kuna watu tu ambao washafanya na wamefika hatua fulani.
Kweli.
Ila kwa mimi, kwa muziki ambao tunaimba sisi wa studio, navutiwa sana na Joel Lwaga kwa sababu naye pia anafanya muziki wa studio na ana mafanikio makubwa, alipofika ni pakubwa. Kwa hiyo mimi binafsi huwa napenda sana kumfuatilia, napenda huduma yake, ila kwa namna ya kujifunza, mimi mwimbaji yote ambaye naimba nyimbo za Injili, akitoa kitu kizuri, akiimba vizuri, kuna vitu ambavyo mimi najifunza kwake.
Sawa sawa. Sasa kuna vitu vingi ambavyo waimbaji huwa wanapitia.
Ndio.
Changamoto nyingi sana. Nazifahamu, lakini wewe pia unaweza ukawa unazifahamu. Waimbaji wengi sana wanapitia hizo changamoto. Mwimbaji wa Injili unapitia changamoto gani? Aidha katika swala kurekodi au kutafuta wimbo, au wewe hapo katika swala kutafuta wimbo unakutana na changamoto gani mpaka wimbo unaupata? Unapenda ukiwa na keyboard ndio unaweza ukapata wimbo, au unaweza unatamani kuwa faragha tu wewe mwenyewe? Yaani wewe kwanza wimbo wako unaupataje pataje? Ni katika maombi au ukiwa tu na keyboard, au unajikuta tu uko sehemu unajikuta umeimba tu wimbo unaupata melody unaipata basi unafanya kitu. Wewe wimbo wako unaupataje?
Nashukuru sana.
Au unataka tupige changa maombi kweli au? Maombi kweli au yanahusika hapo ndugu yangu?
Unajua kama kitu ni ambacho ameweka Mungu ndani,
Tusidanganyane bwana. Kama ni maombi tuambie maombi.
kuna njia nyingi za kupata nyimbo. Kwa mimi binafsi nikijizungumzia mimi nyimbo huwa nazipata kwa njia tofauti tofauti, sio njia moja. Kuna wakati tu naweza nikata kwenye ibada ninasikiliza neno la Mungu, pengine pastor akawa anahubiri ujumbe fulani, lakini katika kusikiliza neno la Mungu yale maneno anahubiri mchungaji yanakuwa kama ni kitu kinaongea ndani, kinaongea ndani. Yale maneno yanakuwa yana mguso fulani ambao ni kama kuna kitu nasikia kinaanza kuimba muda huo kwenye ibada. Kile kitu mara nyingi mimi ikinitokea hali kama hii, unakuta kama kuna melody inakuja afu na yale maneno yanakuwepo. Basi nikitoka hapo nikishaona sasa ni kama kuna kitu kinasema kwenye akili yangu na nasikia melody ya muziki naimba na yale maneno anasema huu ujumbe unaweza kafaa. Nitatoka, huwa natoka. Natoka nje nachukua simu na tape. Lakini kuna njia nyingine pia ambayo mimi huwa inanitokea. Naweza nikawa nimekaa sehemu, nikawa nawaza jambo fulani. Huenda labda kuna changamoto nayoipitia na najikuta tu ninapata ujumbe kupitia ile changamoto. Nikishapata ile ujumbe basi ninakaa naamua kutengeneza kitu fulani ambacho kuhusu hicho.
Okay.
Lakini kuna njia zingine pia.